Ndio.
Dirisha kubwa na dirisha dogo.
Dirisha dogo.
Unajua bwana, mnacheka nini?
Mbona
No, yani ni kama
Unajipanga hivi.
yani ni kama unasikitika hivi?
una struggle kama Yanga wewe hivi.
Mimi ni muombe tu rais wa klabu yangu
Ndio.
Engineer Hersi.
Engineer Hersi Ali Said. Ni muombe. Najua atakuwa anasikiliza kipindi sasa hivi, na hili jambo sijawahi kumwambia tukiwa wawili.
Ndio.
Ndio.
Ni muombe tu haya mambo haya kama ambavyo yalikuwa kwenye himaya yake, ayarudishe kwenye himaya yake.
Ndio. Ndio.
Yeah, okay.
Ukiwa unalenga kitu gani?
Ni muombe tu.
Kwamba sasa hivi haipo kwenye himaya yake.
Yaani ni muombe, ni muombe Engineer Hersi Ali Said. Haya mambo haya arudishe kwenye himaya yako. Unajua sometimes bana, ule mwezi wakati dirisha kubwa ilikuwa ni Julai, Julai August pale.
Kubwa. Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio heka heka za dirisha kubwa pale.
Engineer
Engineer alikuwa hapa
alikuwa kwenye issue za siasa.
Uchaguzi hizi.
uchaguzi.
Alikuwa
Alikuwa anagombea kule Kigamboni.
Mimi nimuombe president arudishe hili jambo.
Ndio.
jambo gani?
Mikono.
Jambo gani?
Haya mambo ya usajili haya
Ya usajili bwana.
Alifunguka tu.
ayarudishe kwenye mikono yake.
Anakusikiliza.
Ndio na ombi langu, ayarudishe kwenye haya mambo haya.
Ndio. Yako kwa nani?
Unaenda sijui nani kocha umwachie kila kitu 100%. Haya mambo haya nayo sometimes haya
Kwa unachomaanisha ni kwamba kuna kipindi hapa katikati engineer amesema okay, kocha wa decide mchezaji gani unamtaka.
100%.
Kweli?
100%.
Yaani amempa uhuru kocha kutaka mchezaji anayemtaka.
100%, 100%. Kuanzia dirisha kubwa hadi hili dogo 100%. Mimi sitaki kuwaficha.
Okay.
Huwaga nazungumza hapa ili nawaambia ukweli, na yeye ni rais wa timu yangu, namuomba hapa. Namuomba on behalf wa wanachama. Sisi tumemzoea engineer.
Lakini engineer hata kama alikuwa analetewa, manake lazima wajue ni mtu ambaye anafanya ufuatiliaji, alikuwa fuatilii mpaka wanaidhinisha fedha ikamlete mchezaji fulani.
Akiwa na nyie wachambuzi ndio mnasemaga hapa au sio?
Hayo. Alikuwa busy na nini?
Magunga mnasemaga hapa? Si ndio nyie mnasemaga hapa?
Kwamba
Lakini Alice, kitu kingine ilo mmaliza kujibu.
Ah, wewe nakuuliza, ndio nyie mnasemaga hapa professionalism?
ndio.
Mimi na follow up question Ali.
Ambayo professionalism haijafanya kazi.
Mimi na swali
Nawauliza wachambuzi, si wapo hapa?
Ali, mimi nina swali ambalo nafuata hapo kwenye maelezo yako.
Kwa sababu unajua Juma, sisi sio kwamba wachezaji wale au ambao dirisha kubwa ambao mnasema muondoka wachezaji wabaya. Sio wachezaji wabaya. Ila usajili unapoufanya, factor ya mchezaji kucheza vizuri sehemu fulani namba 1.
Rwanda.
Mazingira yako ni namba 2.
Sure.
Mwalimu anaweza akawa anamjua Magunga ni mzuri based on mazingira ya huko.
Ya Kenya.
Si ndio?
Ya Kenya.
Umeweka vizuri. Lakini kuna environment yetu. Unajua nyinyi mnafanya ligi yetu iko tough nyie. Hii ligi yetu hapa. So tough kakangu. Maviwanja haya mnaona opponent jua anafika. Ujuzi Pacome hapa Mungu kamsaidia. Ilikuwa hospitali ile maisha ile.
Oscar Masai.
Oscar Masai kaingia mazima. Ligi so tough rafiki yangu. Si ndio? Unapokwenda kusajili
Maana yake hawazingatii profile, wanazingatia tu quality.
ndio nasema, yani mtu anaweza ukachukua quality, ukamuona sehemu quality fulani nzuri. Lakini environment sasa hapa.
Sifa mchezaji mwenyewe.
Mimi ndo maana na hizo viongozi wote wa mpira, mimi kwa experience yangu hii miaka minne, viongozi wote wa hizi timu washike timu zao 100%. Ama professionalism kile Magunga anatuambia ambia hapa, sio kocha fanye fanye. Sio mambo yanafanya kazi hapa
Kwa
Lakini Ali, kocha anaweza asipick labda leteni ALIKAMWE.
kwenye mpira wetu hapa.
Akasuggest bwana mchezaji mwenye sifa hizi na hizi na hizi mnaweza mkaniletea nyinyi mkaenda sokoni.
Ndio nakwambia sasa Sheikh, ombi langu kwa engineer nafikiri unalielewa vizuri wewe.
Sawa.
Achana, arudi kwenye haya mambo.
Umeelewa? Yaani masuala hayo ya kutuma profile na nini na nini, environment yao. Yaani kwa mfano engineer alipotoka hapa akaenda Morocco mechi ya ASEC dhidi ya Berkane. Kipindi hicho Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa ASEC. Ameenda Berkane kuangalia mechi ya ASEC na Berkane, nafikiri ilikuwa ni robo finali au nusu finali, sijui ya Confederation, sijui ya Champions League, si ndio? Unaona mazingira na mtu huyu huyu kwa mazingira ya kwangu pale haya, lakini opinion ya mwalimu peke yake. Kwa mfano mwalimu anakuambia huyu fulani huyu, lakini sasa mazingira, environment.
Maana yake
Lakini dirisha kubwa nani alikuwa ameshaondoka na huyu
Ali.
Nani?
kocha alikuwa hajaja.
Ajasi ndo Folz.
Ah, okay.
Sasa Ali, mimi nilikuwa namtafuta, nilikuwa namuuliza Juma.
Tumecheza sisi. Huyu mwalimu wetu huyu Pedro 100% kahusika na dirisha dogo lote 100%.
Hao wachezaji.
Wote. Wala sio jambo la kuficha. Kwa mfano, tumecheza mechi sisi kipindi kile ligi ilikuwa imesimama nafikiri. Ilikuwa ni sio mashindano gani? Tumecheza mechi pale za kirafiki mbili na TRA.
Ilikuwa ni chani tumepisha.
Chani, yes, cheza friend game mbili pale. Mwalimu akawa interested na Mwanengo. Kaita video zake, sasa viongozi namuomba huyu mchezaji. Mwalimu kaangalia Chan, kamuona Allan Okello. Bwana kuna chance, kuna chance ya kumpata huyu kijana.
Mwalimu naombeni mnilete.
Si ndio? Chance ipo. Mwalimu kweli chance ipo.
Lakini hajafeli sana pia.
Kwani nazungumzia swala la kufeli hapa?
Yeye anazungumzia issue.
Anazungumzia kumpa kipaumbele mwalimu.
Nazungumzia usajili. Kufeli sio kipaumbele, mwalimu kipaumbele kumsikiliza kwenye decision zake. Na striker anaitwa Depu, yuko Poland. Can you afford? Yes, we can afford.
Nina winga anaitwa Buba.
Na winga anaitwa Buba. Can you afford? Yes, we can afford. Kwa sometimes ndio nyinyi mnasema bwana, sometimes
Walimu waingiliwe.
Kwanza Ali
Yaani ndio anamalizia hapo walimu.
wewe unamaliza wewe.
Walimu wafanyaje? Walimu wafanyaje Juma?
Unaona hicho ambacho anakiongea Juma ndo Crown FC ilivyo.
Eti walimu waingiliwe.
Mwalimu utapanga vitu vyako vyote, alafu siku ya mechi mwalimu
Wewe.
Sasa
unaingiliwa.
Kwa hiyo katika haya madirisha, mimi nashangaa mnasema sio hakuna kiongozi madirisha haya mawili, hakuna kiongozi wa Yanga ameshiriki kwenye haya madirisha mawili.
Ndio. Ni makocha.
Hayupo 100% kwa sababu yes, kipindi hicho mmesema engineer alikuwa na shughuli zake wapi na wapi, makamu wa rais naye alikuwa yuko
Ni makocha. Yeah, Zanzibar.
nagombea huko sasa.
Chukwani wapi sijui wapi huko. Everybody is busy but 100%.
Kwa kuna haja warudi.
Yes.
Unawaomba warudi wasajili.
Yaani mimi naomba kama kijana wao
Makocha wakutane na wachezaji tu.
wanaweza kutupa maoni kama amesema Gunga position
Yani unaweza ukatoa na makocha wengi wanafanya hivyo, suggest uongozi utaamua nani aje.
suggestion hapa vipi na vipi na nini, lakini rais wa klabu yangu Engineer Hersi Said, makamu wangu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati tendaji, please,
Lakini swali lingine ambalo nilikuwa nataka nikuulize yale ni kwamba
Ndio.
kabla swali, please nawaomba, please
Warudi.
wamekusikia.
please,
Wamekusikia.
acha malizie
yani
Ali wamekusikia
ombi lake.
au nipige magoti
muda. Hapana.
Piga piga.
Wameshakusikia. Nani uliza swali?
Swali langu ni kwamba mmefanya ongezeko la Morim kwenye benchi la ufundi.
moja.
Lakini Ali, ukifanya tathmini ya kina kwa timu yenu msimu huu, mi mara nyingi nilikuwa naangalia mechi, naweza nikawa naangalia tu tabia za wachezaji kiutendaji uwanjani, namna wanaofanya maamuzi, masuala ya work rate, jitihada zao uwanjani na vitu vingine wanavyo combine kwa pamoja. Ukiitazama Young Africans msimu huu, kuna vitu vingi haviendi sawa kiutendaji kwa wachezaji. Changamoto ya kwanza nayoiona ni nishati imeshuka, na ambapo inaathiri pia ufanisi na uwezo wa kufanya maamuzi uwanjani kwa wachezaji wengi.
Okay.
Sasa of course mi kwa baadhi ya wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu zaidi, ukimwangalia Mudathiri, Maxi.
Nishati imeshuka eh? Yeah. Yeah.
Sasa ongezeko la mwalimu umesema mkuja kuongeza experience, lakini imeenda kutibu vipi hili tatizo kwa ajili ya kuboresha sasa kwenye eneo la wachezaji?
Yeah. Yeah. Sahihi kabisa. Unajua unapozungumza nishati ya wachezaji, hata kwenye barua tumeeleza vizuri kwamba miongoni mwa athari ambayo tumepitia ni fatigue ambao wachezaji hawa wametumika sana. Na mtu mmoja akajenga hoja, nafikiri na wewe unataka kupita huko huko kwamba kwa nini mlikuwa mfanyi rotation sasa, mwingine aje hapa afanye hivi, mwingine aje hapa. At the same time watu wanasahau kwamba Yanga tumepoteza wachezaji 8 mpaka sasa hivi kwenye baadhi ya michezo. Kuna watu 8 tuko nao. Na kila timu, ndugu zanguni, kila timu duniani ina first 11 yake, alafu ina wachezaji ambao wanakuja ku challenge first 11 ambao normally wapo. Kila timu unapopoteza wachezaji 5 6 kwenye first 11 yako, hawa wanaokuja 5 6 kwenye first 11 tena kuna struggling lazima timu itaipata.
Mimi nazungumzia tangu mwanzo wa msimu.
Mwanzo wa msimu kivipi?
Yaani kwa msimu huu ukifanya assessment ya kina kwa timu yenu, kuna kitu kimepungua kiutendaji.
Si ndio maana tumefanya kikao kwenda kuboresha hayo mambo. Unajua, yani kitu kile Magunga ukielewe. Hii Yanga inayozungumzwa imepungua hii ni dhidi ya Yanga yenyewe. Si ndio manake? Yaani Yanga imepungua ni dhidi ya Yanga. Yaani ninavyodiscuss hapa, kama kuna mtu haujui msimamo wa ligi anaweza kafikiri Yanga ndo prison.
Of course tunazungumzia nyie, but
Kwa tunapozungumza hapa, kama mtu hajaangalia msimamo, mtu anaweza kujua Yanga ndo kama KMC. Kumbe Yanga ndo anaongoza ligi.
hilo watu wanalifahamu.
Si ndio?
Yeah.
Kumbe Yanga ndo timu ambayo haijafungwa plus na Azam labda.
Ndio.
Hazijafungwa. Yanga ndio timu iliyofungwa magoli machache msimu huu.
Yaani
Lakini tunapozungumza timu ina struggle, maana yake tunafanya comparison ya last season kuja season hii.
na kitakwimu hampo pabaya sana.
Achana takwimu, sisi Yanga target zetu. Angalia misimu hii minne tunachukua ubingwa Juma. Kila season Yanga huwa ina push kuchukua ubingwa na pointi nyingi zaidi. Kila msimu unavyoisha tuna set benchmark mpya mpya mpya.
Sahihi.
Maana yake huwa tunajichallenge kwenda juu. Tukishindwa kuchallenge kufikia kwenda juu zaidi, we need to sit down ku discuss. Sisi hatu discuss kwa maana kwamba tumefeli kwenye msimu. Tuna discuss kwa sababu tunaona benchmark ambayo tumeitengeneza tutashindwa kuifikia labda.
Inashuka.
Yes.
Ila
Lakini sio kama tuna wasiwasi eti ya kuchukua ubingwa.
mna imani bado na coach, si ndio hivyo? Kwamba coach anaweza kuwafikisha 100%.
100%, 100%, 100%.
Ali.
Na hii ya kuendelea kutumia wachezaji kwa sababu sasa hivi kuna majeraha na wachezaji wengine wanaendelea kutumika kwenye michezo mfululizo.
Yeah. Michezo ya.
Kiafya muone kama ina athari na inaweza mkapata majeraha, wachezaji wapya ambao wanaweza kukumbwa na majeraha.
Unajua ndio maana mwanzo nimesema hii ni issue ya science ndugu zangu. Na sisi tuna Mwenyezi Mungu atujalie kusiwe na hayo majeraha. Majeraha unajua huwezi kuya control. Mtu anaweza kuumia. Umeona kwa mfano jeraha la Dickson Job alopata. Out from nowhere. Pata jeraha ambalo kwa macho unaweza kuona kawaida, lakini baada ya vipimo unaambiwa anakuwa nje ya uwanja msimu mzima. Kwa majeraha huwezi kuya control.
Okay.
Kwa sisi Mungu atusaidie kwanza, pamoja na ratiba kuwa hivyo, ni kitu hatuwezi kucontrol pia, tusipate majeruhi mengi.
Okay.
Lakini tunahitaji sasa hivi sasa kuwa better ahead ya wapinzani ambao tunacheza nao in terms of chance creation na kuzitumia.
Okay, kuna mabadiliko yote ambayo mnatarajia baada ya haya ambayo mmeenda kuyafanya, kwa maana kwamba kuongeza benchi la ufundi kuwa kubwa zaidi kupitia Abdelhamid Molin baada ya kutoka kwenye international break, kuna matarajio ya utofauti zaidi ambayo mnaamini yatatokea?
Mimi kwanza hapa naona ligi kama inachelewa hivi. Mimi naona kama ligi inachelewa kurudi hivi.
Isipotokea sasa mnaitana tena.
Juma, nisikize nikwambie. Tumemuongeza pale Molin kwenye timu.
Ndio.
Pedro anapata muda wa kudiscuss na Molin vitu vya mpira pale.
Ndio.
Discuss pale.
Ndio.
Wachezaji wamepata muda wa kupumzika siku 10, 12 hizi. Mechi ya kwanza Yanga na Prison nafikiri kwenye ligi. Prison. Wale si ndio Dodoma wasifia wale?
Ndio.
Si ndio wanakuja KMC hapa?
Ndio.
Nyie mtakuwa mashuhuda.
Tutakuwa mashuhuda.
Mechi ya pili Yanga anakwenda Mwanza na Pamba. Pamba nyie si mwasifie nyie? Si wana timu?
Wagumu.
Ndio.
Eh?
Kama TRA fine.
Mtakwenda kuona sasa.
Ndio.
Na hao pia watakuja kuyaona. Yaani sisi mzunguko wa pili ndugu zanguni. Mzunguko huu unaokuja wapi?
Hakuna malalamiko.
Mzunguko wa pili unaokuja ndugu zanguni.
Hamtalalamika. Ndio. Hamtalalamika mzunguko wa pili.
Tusisikie tu maneno. Kwa sababu unajua Yanga shida yake iko hivyo. Yanga imeseti standard. Ikimfunga mtu nyingi maneno, ikimfunga mtu chache maneno, ikitoka sare maneno. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Ali sama.
Ngoja kwanza samahani.
Na ndio maana hata nyinyi mmeitana kwa sababu mnaona kuna vitu haviendi sasa.
Tukimpiga mtu nyingi utasikia maigizo hayo. Hayo maigizo hayo.
Mkimpiga mtu chache
Na kauli pekee ambayo haijasikia, na hii muikate. Kauli pekee ambayo hamjaisikia mpaka sasa hivi ni GSM anaharibu ligi. Hiyo hamjaisikia msimu huu, si ndio eh? Hamjaisikia. Subirini ligi irudi sasa.
Ali samahani.
Tushaboresha vitu vyetu pale, vipigo vianze na wahakikishia mtaanza kusikia hapo.
kuna
Ali
Ah, tayari.
inahitaji muda kupata kufanya kuona hiyo transition ya mabadiliko, kwa maana kwamba haichukui muda mfupi sana kuona kitu kinabadilika. That's why mmefanya mabadiliko. Na je, isipotokea hicho ambacho mnaamini, kwa sababu mwisho wa siku mpira haufanyi kazi namna hiyo.
Swali zuri. Swali zuri sana. Umeona tuzungumza wewe mabadiliko.
Yes.
Sisi leo hii Yanga tungekuwa ni watu wa mihemko viongozi wetu. Tungemtimua Pedro, ukaleta kocha mpya sasa hivi, alafu kila baada ya siku mbili una mechi, Yanga ingekuwa imebomoa sio kujenga. Yaani unamleta kocha mpya leo, alafu kila baada ya siku mbili consistency miezi mitatu una mechi. Yanga ingekuwa imebomoa sio kujenga. Na hata jana nilikuwa naomba dua viongozi, maamuzi watakayofanya Mwenyezi Mungu aongoze kwenye busara. Na maamuzi ya jana ni maamuzi yenye busara zaidi. Hivi jengeni picha Yanga ingemfukuza Pedro. Alafu jengeni picha ingemleta kocha lese kabla hamjamuona Said Ramovic. Different uchezaji wake. 2 days unatakiwa kacheze mechi. Yanga ingefanikiwa?
ingekuwa ni potea pale.
Inge struggle zaidi, si ndio?
Yes.
Na ndio dua hata za hawa washindani wetu. Hii pressure kubwa, machawa chawa kibao, Pedro afai, walikuwa wanalenga specific Yanga wamfukuze Pedro, aje mwalimu mpya, atambulishe vitu vingi vipya, Yanga is struggle zaidi. Lakini Molin tumekwenda kuboresha, yani Tumekwenda ku add kitu fulani kwenye timu ambacho ni muhimu zaidi kwa mazingira ambayo tunakwenda nayo.
Kuna ndio. Na tutarajii kuona labda kocha anatimuliwa hapa katikati kwa sababu mna imani naye. Swali langu ambalo
Hata wewe si hatarajii kuona Alikiba akikufukuza.
ni kweli. Ni kweli.
Wewe unataka watu wafukuzwe wapi?
No, mimi nimeuliza, tumeweka sawa.
Vipi?
Nilikuwa nataka niulize kuna baadhi ya wachezaji hawaonekani.
Yes.
Timu inaonekana kuna injuries za kutosha, lakini wachezaji wengine hawaonekani kabisa.
Yeah. Sahihi kabisa.
Na ni wazima. Tunajiuliza na nyinyi mkimuuliza coach, kwa sababu mnayo haki na uhuru wa kuuliza kwa sababu timu ni ya kwenu.
Yeah. Sahihi.
Majibu yapoje?
Sahihi kabisa. Na hilo pia limeulizwa. Swala la msingi ambalo pia hamlikuwa hamjaniuliza, sishukuru Juma ameliuliza vizuri.
Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wachezaji wa Young Africans Sports Club, na mpaka ukiwa mchezaji wa Yanga maana yake watu wanatambua ubora wako, wanatambua quality yako. Tumemuuliza mwalimu kwa sababu ripoti ikija maana yake kuna kila mchezaji contribution yake kwenye timu kwa hizi mechi 16. Huyu kacheza mechi dakika baba akachangia 75%, huyu 90% contribution, huyu mwingine 4%, huyu mwingine 0%. Lazima uongozi umuulize mwalimu kuhusu maelezo hayo mambo. Na area ambazo viongozi waliuliza ni hiyo. Kiongozi hawezi kutoka nyumbani akaenda kupanga timu. Kiongozi anaweza kumuuliza mwalimu kuhusu timu, lakini hawezi kusema bana leo nataka Rich Kiza acheze.
Timu.
Hakuna. Anaweza kushauri. Kwa hiyo mwalimu ameulizwa na majibu yake nisingependa kuyazungumza hapa public, lakini ni waahidi wanachama na mashabiki wa Yanga. Wote hao ni wachezaji wa Yanga na uongozi umesisitiza wachezaji wote wa contribute kwenye timu yao.
Na majibu yake yamekuwa ni ya kiufundi yenye mashiko ama
Ya kiufundi kabisa, lakini mwisho viongozi wamesisitiza kwamba kila mchezaji a contribute kwenye Yanga. Kama ambavyo ni mwajiriwa wa Yanga anatakiwa a contribute. Tuna mechi sasa hivi za mashindano mengi, kwa mfano tuna mechi za ligi, tuna CRDB, kuna muungano inakuja. We need these players wote wa Young Africans ambao tuko nao kwenye timu, tuone contribution yao. Kwa sababu unajua end of the season unaweza kumkata mchezaji kumbe amenyimwa tu nafasi ya kucontribute quality yake.
Tulisikia kuna nani kwamba viongozi, kuna baadhi ya maneno yalitoka kwa viongozi kwenda kwa mwalimu kwamba watumie vijana, yani kuna baadhi ya wachezaji ambao hawawezi tena ku
Hakuna neno watumie vijana specific kama Juma na nani. Viongozi wamesema contribution ya players kwa hao ambao labda ni 0%, 4%, tunaomba isogee kwa sababu ni wachezaji wa Yanga, wanalipwa na Yanga, wapo kwenye timu. Tuwatumie. Yani mchezaji ambaye yuko Yanga hashindi kucheza mechi dhidi ya timu yoyote hapa Tanzania. Sababu sisi tumechukua quality ya juu katika locals.
Kwa kina Sure Boy sasa tuwaone.
Kwa kama ni local, kama ni foreigner anaweza kucheza mechi dhidi ya timu yoyote hapa Tanzania. Contribution yao tunaomba iongezeke. Kwa hiyo ni mawazo ya viongozi kwenda kwenye technical bench baada ya hilo swali na majibu yao, na viongozi wakaomba kwamba contribution ya players wote tunaomba hao wengine ambao yuko chini iongezeke, tuone contribution.
Bwana, tuna dakika mbili tu, tuna dakika mbili.
Msimu huu Ali mimi
Tuna dakika mbili. Samani Magunga.
nahisi nina maswali mawili.
Yes, kwa haraka tuna dakika mbili kabisa hapa.
Sijajua kama Swali langu la kwanza, Ali, unaamini kwamba msimu huu inaweza katokea pia msichukue ubingwa?
Hakuna. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakuna hilo jambo.
Kwa nini wakati pia kwa wapinzani wenu pia?
Yupi? Wewe katika shida hizi ambazo Yanga tunapitia hapa. Yeti tunakupitia shida zote Yanga haijafungwa.
Na unaweza pia usifungwe ukaendelea kutoa sare Ali.
Ya katika afu wao hawafungwi. Wewe sare Yanga tu.
Sasa ndio nakuuliza, uamini hicho kitu kinaweza katokea msimu huu?
Ndio nakwambia katika shida zote hizi ambazo Yanga tunajadiliana hapa, Yanga ina bado inaongoza ligi.
Kwa hiyo uamini kama
Maana yake shekhe, kama Yanga ni chongo, wengine ni vipofu.
Okay, vipi kuhusiana na goalkeeper, kuhusiana
Si ndio maana yake? Kama Yanga ni chongo, wengine ni vipofu, ndugu yangu.
Okay, mtatoa usijali.
goalkeeper wenu Djigui Diarra ameonekana kidogo kwa siku za karibuni hana, ni kama amekuwa ni mtu ambaye ana panic sana katika kwenye baadhi ya michezo.
Goalkeeper.
Hii hamuoni kama itaweza ikaleta shida baadaye maybe, kwa sababu mwamuzi unapozidi kumprovoke, unapokuwa unakuwa una issue za kinidhamu uwanjani.
Hata leo bado watu hawajui kamati inaweza kaja na nini baada ya matukio hapo.
Yeah, yes. Huoni kama inaweza ikaleta shida na ni mchezaji muhimu sana? Tumeona katika baadhi ya michezo Djigui Diarra akiibuka kama shujaa wa mechi.
Especially michezo miwili iliyopita.
Yes.
Yeah. Unajua kuna emotional part of the game na hiyo inamkumba mchezaji yoyote, lakini unachoshauriwa kama mchezaji professional ni kuweza kucontrol emotional yako kwenye hiyo sehemu ya mchezo itakapokuja. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanapotokea, wachezaji hawa baada ya ile pressure, sukari kushuka, na wanapata nafasi pia ya kureview baadhi ya vitu. So kuna wachezaji washapigana uwanjani wenyewe kwa wenyewe, timu moja, ni emotional part of the game. Kwa hiyo kuhusu Diarra na kilichotokea kwa official siku ile, ni jambo ambalo viongozi Tumeshalifanyia kazi kwa maana ya kuzungumza na mchezaji mwenyewe.
Ndio.
Sukari imeshuka sababu siku ile ilikuwa ngumu kumcontrol, emotional ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo tumezungumza naye na tumemuelezea area ambazo anaweza kujicontrol katika mazingira hayo. Kuna ka video kamoja kanatembea tembea kakimuonyesha Djigui Diarra akifanya kitendo ambacho sio cha kiungwana na watu wame kinasibisha kwamba alikuwa anaonyesha ishara ile waandishi wa habari. Sio kweli.
Alikuwa anaonyesha kina nani?
Kuna wapuuzi wachache walikuwa wako pale, walikuwa wanamzomea Diarra.
Lakini pia hakupaswa kufanya vile.
Ndo.
Hakupaswa kufanya vile. Maana sijasema kwamba alipaswa kufanya, sio nielewe vizuri, ila story imewekwa kwamba amewakosea waandishi wa habari, which is
Lakini akafanya.
Ah, okay.
very wrong.
Okay.
Kawakosea wapuuzi wale.
Walio
Kuna wapuuzi wachache wakati players wanatoka ule uwanja wa Jamhuri, kama unajua tunnel yake ya kushuka kutoka dressing room unapita kwenye jukwaa ndio unaenda unashuka kwenye gari.
Jukwaa. Okay.
Lakini hawakuwa na kosa pia kumzomea kwa sababu si ni kitu cha kawaida.
Nisikilize, mimi hujanielewa Magunga. Si justify kwamba amefanya kitu sahihi. Na justify kwamba amefanya kwa waandishi wa habari, which is very wrong.
Ile taarifa iliyotoka wa habari. Okay. Okay.
Unaelewa maana yangu? Sio kwamba alifanya kitendo kile kwa waandishi wa habari, hapana. Kuna watu wapuuzi walikuwa wamekaa pale wanamzomea. Ndio maana nikwambia ni emotional part of the game na yeye akashindwa kujicontrol.
Lakini mtu kama anakuzomea hawezi, anakuwa ni mpuuzi akiwa anakuzomea. Kwa sababu ushabiki ni kuzomea na kushangilia.
Sasa nitataja majina hapa itakuwa shida yeye.
Ah, basi ndio.
Lakini ni watu ambao walikuwa kundi cha watu walikuwa wanamprovoke.
Ungetumia kikundi cha watu fulani.
Okay.
Sasa na muda ule tayari emotion imekuwa. Kwa hiyo si justify kwamba kafanya kitu sahihi, ila naweka na clarify ile taarifa ambayo watu wameisambaza kwenye propaganda kwamba kwa waandishi.
Kwa waandishi.
Hapana.
Msimu
Waandishi walikuwa wanarekodi wakati timu inatoka.
Manake na ninyi mtakuwa tayari kitu, kama hatua yote itachukuliwa dhidi ya mchezaji wenu basi.
Sisi hatujawahi kubishana na mamlaka. Na hata wakati
Alright, asante sana.
na Juma, swali
Baka
Uliza sasa swali lako moja hapa, muda wetu umeisha Magunga.
moja tu. Ali, msimu huu timu yenu inapata tabu sana dhidi ya timu ambazo zinazuia na idadi kubwa ya wachezaji na wanakaa muda mrefu kwenye eneo lao. Mechi ya Mbeya City, Namungo, Coast, hizi mechi mbili zilizopita hapa. Ongezeko la mwalimu inaenda kutibu yani inaenda kuchangia kwa asilimia ngapi kwenye kutibu hili tatizo?
100% ndugu yangu.
Kweli?
Mechi yeah, niamini 100%, 100%.
Kwa hiyo shida maana yake ni coaching ama shida ni wachezaji mliokuwa nao?
Ndio maana nakwambia neno experience ukilielewa utakuwa umepata majibu mengi sana. Neno experience, yani ukilielewa vizuri kwa Moli anakuja kwa add experience ya mazingira kama hayo, utakuwa umepata majibu mengi kwa muktadha huo. Lakini kitu ambacho nina uhakika nacho based on kikao kilichofanyika na maboresho aliyofanywa, sisi mzunguko huu ukirudi mwezi wa 4 inshallah.